Assalamu alaikum, welcome na karibuni tena Shuna's Kitchen. Na leo tutaangalia jinsi ya kupika pudding ya mchele. Please subscribe kwenye channel yangu na uguse hiyo kengele ambayo itatokezea mbele ya neno subscribe. Mahitaji yetu ya leo itakuwa ni mchele nusu kikombe, uroweke kwa muda wa masaa 3 mpaka 4. Hichi ni kipimo changu, unaweza kuongeza maziwa vikombe 4 mpaka 5, sukari robo kikombe au nusu unavyopenda, iliki kijiko kimoja, unga wa korosho ama korosho zilizokatwa katwa ama lozi iliyoparwa, pamoja na zafarani kiasi. Koroga zafarani yako na maziwa kijiko kimoja, si lazima kukoroga ila mi napenda nifanye hivyo. Kwenye sufuria ama pan weka maziwa yachemshe kwa muda dakika 5 mpaka 7 kwa moto wa kiasi. Baada hapo weka mchele wako ambao umesha umwaga maji. Hapa unaweza kuweka hata wali ambao ulibaki, unaweza kupikia wali wa nazi ama wali wa mafuta, ni sawa tu. Ukoroge kidogo na ufunike, upike kwa moto wa kiasi mpaka mchele wako uone umeshaanza kuwa mzito na umeshalainika vizuri. Inategemea unapenda kiasi gani. Mimi napenda uwe mmoja mmoja, uive vizuri lakini usivurugike. Kama unapenda unaweza uacha mpaka ukavurugika. Baada hapo mchele wako ukisha kuiva, weka sukari na vitu vingine, weka unga wa korosho pamoja na lozi ambazo zimeparwa. Hapa unaweza kuweka zabibu kavu na matunda mengine makavu ambayo unapenda. Mimi nimependa kuweka simple ili kila mmoja aone urahisi wake pamoja na iliki. Pia unaweza kuweka vanila kama unapenda inukie vizuri. Weka maziwa yaliyochanganywa na zafarani na ukoroge, uache tena uchemke, ama pudding yako ichemke kwa moto mdogo mdogo mpaka ifike kiasi. Utaona kama hivi ipo very creamy, haina maziwa mengi. Unaweza kuacha ikawa nzito zaidi, lakini kumbuka inapopoa inazidi kuwa nzito. Baada ya hapo tayari kwa kula. Unaweza ukala ya moto ama unaweza kuweka kwenye friji ukala ya baridi. Pia unaweza kugarnish juu na hizo almond pamoja na korosho. Vile vile unaweza kugarnish na zabibu kavu. Asanteni sana kwa kuangalia. I hope mmependa na mtajaribu. Please like, comment na subscribe kwenye channel yangu. Asanteni sana.